Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni ondoka na uangaze. Je, umekata tamaa? Je, umevunjika moyo kwa hali ya magonjwa au hali ya uchumi? Neno la leo linasema katika Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hiki ni kipindi maalumu kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest, tukipatikana pia katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Utakapoandika Goodluck Nyerembe utakuwa umetupata, na pia tutakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa. Tuanze kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako na wema wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo utakwenda kufungua, utakwenda kuponya, nawe utakwenda kuweka huru katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na mstari wa pili tumeona Biblia inasema giza litafunika dunia. Na ukweli ni kwamba giza limefunika dunia. Unaposema giza, manake ni giza la magonjwa, ni giza la kila kazi zote za yule adui. Shetani ameleta giza la kila namna katika ulimwengu. Giza la magonjwa, kuna magonjwa ya kila namna. Watu wanapata shida, wanaugua magonjwa ya kila namna ambayo hata hayajawahi kuwapo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kila siku yanaibuka magonjwa mapya, na hata yaliyopo, licha madaktari kujitahidi katika uponyaji na kuleta madawa, lakini yako ya kila namna na madhara yanaongezeka. Lakini pia giza la uchumi, hali mbaya ya uchumi kwa watu. Kila mmoja analia uchumi, uchumi, uchumi. Dunia inatikisika kwa sababu ya uchumi. Hili ni giza la dunia. Maana Mungu hakutuumba, hakumuumba mwanadamu akapate shida ya uchumi. Anasema nimebariki, nimewabariki. Lakini pia kuna hali ya kukata tamaa, hali ya watu wanaokata tamaa, giza la watu kukata tamaa, kukata tamaa ya maisha. Watu wamevunjika moyo, watu wamevunjika moyo, watu wanatembea na depression, wengine wanatamani hata kujiua. Hali haiko vizuri, mioyo imevunjika, mioyo imevunjika, mioyo haina matumaini, hakuna tumaini tena. Hilo ni giza ambalo linatanda dunia. Lakini pia kuna giza la watu kubeba mioyo mibaya, mioyo mibaya, mioyo yenye kubeba chuki, mioyo yenye kubeba hasira, mioyo yenye kubeba ubinafsi na wivu, yenye kuwatendea watu mabaya. Biblia inasema giza litatanda katika dunia. Hilo ni giza lililotanda katika dunia. Lakini Biblia inasema nuru imekuangazia. Ondoka, maana nuru imekuangazia. Nuru inakuangazia utoke katika giza hilo. Nuru imekuzukia utoke katika giza hilo.
Hii ni nuru ya Kristo, ni nuru kutoka kwa Baba, nuru ambayo inakuondoa katika giza la magonjwa, katika makucha ya adui, katika makucha ya yule mwovu. Nuru ambayo inakuleta katika pendo la Baba, nuru ambayo inakuleta karibu na Mungu, inakuleta katika uponyaji, inakuleta katika uzima. Yesu alipojidhihirisha duniani, akatembea katika mitaa ya Uyahudi, alitembea akiwafungua watu waliofungwa, watu waliokuwa wameonewa na magonjwa, watu waliokuwa wameonewa na nguvu za giza. Yesu akawafungua, akawaweka huru. Yesu yuko hapa hata leo, na nuru ya Kristo imekuzukia ndani yako. Nuru ya Kristo inakuzukia. Nuru ni ile neema ya Mungu. Nuru ni Kristo. Kristo anayedhihirishwa ndani yetu. Kristo anayeleta tumaini jipya la neema iliyo katika Kristo. Kristo anayeleta ufunuo wa pendo la Baba katika maisha yetu. Biblia inasema nuru imekuzukia, ondoka. Ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuiendea nuru. Ni wakati wa kuiendea nuru ya Kristo. Ni wakati wa kuifuata neema ya Bwana. Ni wakati wa kufunguliwa. Ni wakati wa kutoka katika mateso. Biblia inaposema giza limetanda, lakini wewe unayo nuru. Ni wakati wa kutoka katika giza. Giza la magonjwa, giza la umaskini, giza la maradhi, giza la kukata tamaa, giza la kuvunjika moyo, giza la kuchoka, giza la depression. Ni wakati wa kuona ushirika wako na Baba yako unakujia upya. Ni wakati wa kuona neema ya Kristo ikikufunika. Wakati wa kuona Mungu akikukaribisha. Mungu ana kusudi la kukaribisha kwake. Mungu ana kusudi la kukuleta uwe karibu na yeye. Nataka nikwambie kwamba haijalishi ni hali gani unayoipitia. Labda unapitia katika magonjwa ambayo ni magumu sana kwako. Unapitia katika hali hiyo, huenda ni kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie liko tumaini kwa Mungu. Liko tumaini. Tumaini ni nuru ya Kristo. Yesu alikuja ili kuleta jawabu la kila tatizo. Jawabu la kila tatizo. Nataka nikwambie siku ya leo, upokee uzima utokao kwa Mungu. Unaponisikia sauti hii, sauti hii ibebe matumaini kwa ajili yako. Sauti hii ilete matumaini kwako. Sauti hii ibebe ujumbe wa neema kwako, ya kwamba nuru imekuja duniani, nayo nuru ni Kristo. Nuru ni kusudi la Mungu. Nuru ni neema inayofunuliwa katika Kristo, ukaletwe katika uponyaji wa Kristo. Nataka nikuombee ya kwamba Mungu akupe uponyaji siku ya leo pale ulipo. Uponyaji wa Kristo udhihirike kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji ulio katika Kristo. Pokea kufunguliwa kuliko katika Kristo. Kila aina ya ugonjwa, kansa, kifua kikuu, kisukari, kila namna ya maumivu, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya miguu, walio na vidonda vya kila namna, hilo giza lipate kutoweka. Naamuru hilo giza litoweke katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea uzima ulio katika Kristo. Pokea uzima ulio katika Kristo. Giza hilo naliamuru litoke. Naliamuru litoke kwa jina la Yesu. Naliamuru litoke kwa jina la Yesu. Giza hilo la magonjwa litoke.
Hali ya kupungukiwa nguvu, hali ya kupungukiwa nguvu. Mwili wako unasikia kuchoka, unasikia kuchoka kabisa, unasikia huna nguvu. Bwana akakuinue katika hali ya upya. Labda uko katika wimbi, katika shida ya kiuchumi. Giza la uchumi limetanda dunia, haijalishi ni dunia yote, lakini wewe, Biblia inasema nuru imekuzukia, nuru ya neema imekuzukia. Bwana akakuinue katika taabu hiyo, akakuondoe katika shida hiyo ya kiuchumi, akakuondoe katika shida hiyo ya kiuchumi, akakupe mawazo sahihi yatakayokusaidia kutenda inavyopasa, akakuinue moyo wako ambao kwa namna moja umechoka, unashika hili na hili, unashindwa, unakata tamaa, lakini Bwana akakuinue katika moyo mpya wa kushughulika na kufanya kazi. Labda umekata tamaa, huoni njia, huone mwelekeo. Bwana akakufungulia, akakufungue macho yako ya rohoni ili upate mwelekeo, upate mwelekeo wa nini cha kufanya katika maisha, nini cha kufanya upate kuinuka. Bwana akakuangazie nuru, nuru ya kuinuka katika uchumi, akakupe mwangaza. Labda una biashara na inaonekana haisongi mbele, Bwana akakuonyeshe barabara, akakupe mawazo sahihi yatakayokusaidia ili upate kusonga mbele, ili upate kuinuka, ili upate kuendelea mbele, na akupe nuru. Ninatamka neema, ninatamka kufunguliwa, natamka kupewa nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umekata tu tamaa au umevunjika moyo, moyo wako hauna matumaini tena, una msongo wa mawazo, una depression, unasonona, lakini Baba wa neema akakupe mwanga mpya, akakupe ushirika wake na yeye. Yeye ni Baba katika maisha yetu. Wakati mwingine tumepita katika vipindi vigumu ambavyo vimetufanya tusononeke, ambavyo vimetufanya tuwe na depression, lakini Baba anakuja kuwa faraja. Yeye ni faraja. Nuru ya Mungu ni faraja itokayo kwa Kristo. Yeye ni faraja yetu. Yeye analeta ushirika, analeta uhusiano mpya. Sikia kukumbatiwa na Baba wa mbinguni. Sikia kupendwa na Baba. Sikia Baba akikujali. Yeye ni Baba, naye anafunua neema kubwa kwetu. Mungu akupe neema uone siku ya leo ya kwamba ni jambo jipya analolifanya katika maisha yako. Lakini wakati mwingine unasikia unaishi na mazingira ambayo moyo sio sahihi, moyo uliojaa hasira nyingi. Wakati mwingine hasira zimekuletea taabu, zimekuletea hasara. Wakati mwingine ndani unasikia umebeba chuki, umebeba uwivu, una namna ya ubinafsi, na mambo haya sio mema. Hiyo sio nuru, ni giza. Lakini Baba anataka kuleta nuru kwako. Ni nuru inakuzukia, nuru itokayo kwa Kristo. Utembee na moyo ulio mwepesi, moyo wa neema, moyo usio na hasira, moyo wa kusamehe, moyo wa kuwajali watu wengine, moyo wa kuwaombea wengine mema, sio kuwaombea mabaya waangamie waishe, lakini unawaombea wafanikiwe. Moyo wa Mungu, moyo ulio katika nuru, ni moyo wa kuwatakia wengine mema. Siku ya leo Bwana akakutokee, Bwana akafunue jambo jipya kwako, akalete uwepesi, akalete nguvu ndani yako, akakupe kusimama, akakupe kuwa na moyo wa neema, moyo wa ushindi, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Ikiwa unaumwa, basi unaweza ukashika mahali ambapo unaumwa, na kama huumwi una tatizo lingine, weka mkono wako katika moyo, nami nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Na sauti hii inapofika, itabeba tumaini la Kristo, itabeba nuru ya Kristo, nayo italeta matumaini kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya neema yako, naomba kwa ajili ya ulinzi wako, naomba kwa ajili ya uponyaji wako. Nuru yako ikazuke, nuru yako ikaangaze, ikamwangazie aliyekata tamaa. Magonjwa yote, maradhi ya kila namna yasikiayo sauti hii, ninayatisha kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa, natamka kuponywa, natamka uponyaji. Uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu. Wekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hali mbaya ulio nayo ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo mengine yote, depression, hali ya sonona katika moyo, hali ya kukata tamaa, ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyeshika uchumi, aliyeshika biashara, achia kwa jina la Yesu. Bwana akalete mawazo mapya sasa na akakupe neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana siku ya leo na akupe kuiona nuru inayoinuka, inayoangaza ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana. Kwa kuhitaji ushauri au ikiwa una ushuhuda wa kile ambacho Bwana anafanya katika maisha yako, basi niandikie kwa namba hii 0713787674. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Ukitaka kutupata pia katika Instagram, YouTube na Facebook, basi andika jina hilo Pastor Goodluck Nyerembe. Mungu akubariki sana. Amen.